Hamjambo tena watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Jicho Fichuzi, kwa mara nyingine tena nipo ndani ya hapa kukupatieni tu mtazamo wa mambo ambayo yanatukia humu nchini. Ningependa kuzungumza machache sana kuhusiana na chama cha ODM. Mengi yamesemwa, wengi wametabiri haya na yale, na kuna mambo mengi sana ambayo yanaelekea kutokea ama yanaelekea kuchangia mambo mbalimbali kutokea, hususan mwelekeo wa siasa na uchaguzi unao kuja miaka ama mwaka mmoja ujao. Nazungumzia mwaka wa 2027. Kila Mkenya ana sababu ya kusikia hili. ODM chama cha baba, ODM chama cha chungwa, chama chake marehemu hayati Raila Amolo Odinga. Utakubaliana nami kama wanavyosema watu wengi ni kwamba huyu ni mzee ambaye alikuwa ni mzee mwenye umakinifu sana katika hali yake, na alichunga sana ni wapi anapokanyaga na ni nani anayemfikia. Aliweza kuchunga sana maneno yake anayoyatoa, licha ya kwamba yalikuwa ni mambo ama maneno ya machungu. Alifanya kuwa mwangalifu zaidi. Na utakubaliana nami ya kwamba baada ya kifo chake basi ODM imeyumba. Bila shaka yote ODM imeyumba, maana sasa wote ambao walikuwa wanategemea usemi wake baba, wote ambao walikuwa wanategemea kushikwa mkono naye baba, wote ambao walikuwa wanategemea mkono wake, sasa ni watu ambao itawabidi kucheza mchezo wao, itawabidi kucheza kiwao wanavyosema, maana sasa ni kipindi ambacho yuko peke yake. Nitazungumzia watu wachache katika chama hiki cha ODM. Niseme machache sana, sitaguza chochote kuhusiana na kaimu kiongozi wa chama hicho. Nitazungumzia watu wachache, na watu wachache ambao nitazungumzia, nitazungumza kuhusiana na James Orengo, Peter Anyang' Nyong'o, Edwin Sifuna. Hawa ni viongozi ambao wote wamechaguliwa, wako uongozini, wako ofisini, wanafanya kazi, lakini ni viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine ni viongozi ambao wana misimamo yao na wangependa kuimarisha demokrasia katika chama cha ODM, kando kabisa na baadhi ya wengine ambao tutawataja katika vipindi vijavyo. Orengo, utakumbuka ya kwamba katika maisha yake ya kisiasa amewahi kwenda kinyume na Raila Odinga na akaweza hata kutaka kusimama urais. Ni jambo ambalo linakuonyesha nini? Linakujuza tu ya kwamba Orengo ni mtu ambaye ana msimamo. Na kwa sababu euphoria, kwa sababu ya mvuto na joto lile ambalo alikuwa nalo Raila Odinga na mapenzi alikuwa nayo kwa watu wake, basi ikawa lazima Orengo angeshuka chini na kuweza kuandamana na baba sako kwa bako, ili ya kwamba aweze kusurvive, katika siasa za maeneo ya Nyanza. Kwa hiyo utaona ya kwamba huenda, nasema huenda huyu ndio kiongozi ambaye labda angeweza kusimamisha chama hiki kidemokrasia, akiweza kulinganishwa na wengine ambao labda wataweza kuletwa, sisemi mzee ambaye anaongoza kwa sasa. Kwa hivyo James Orengo ni baadhi ya viongozi ambao kidogo wataweza kuimarisha demokrasia ya chama hicho cha ODM. Kiongozi mwingine ambayo anaonekana kuweza kuimarisha na kuhakikisha kwamba demokrasia ya chama cha ODM kinasalia ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna ni kiongozi mchanga, ni kiongozi ambaye inaonekana ya kwamba amejifunza kutoka kwa baba na amejifunza neno kwa neno demokrasia katika malengo yote ama katika viwango vyote. Amejifunza hata kuangalia utu wa nchi na kadhalika. Hajaangalia joto lolote ambalo labda anaegemea popote. Utaona kwamba ameweza kuwa ni kiongozi ambaye amesimamia msimamo wake na aliweza kuonesha hili hata alipokuwa hai hayati Raila Amolo Odinga. Anyang' Nyong'o, licha ya kwamba sasa kidogo labda afya inampiga chenga, ama ni mzee, lakini bado ni kiongozi ambaye pia anaweza kuimarisha demokrasia ya chama cha ODM. Kwa hivyo tutafanya nini?
Viongozi walioko wanaoshikilia uongozi huu, tuzungumze juu ya wale ambao labda tutaweza kuwataja kwamba ni viongozi wangeweza kushikilia chama hiki, lakini kwa sababu moja ama nyingine wameonekana kuegemea na kuenda na upepo bila ya kuzingatia demokrasia kwa vyovyote vile. Nazungumza hili kwa sababu utaangalia kwamba viongozi wengine wamekuwa wakichotwa tu na upepo. Kwa hivyo katika kipindi hiki nataka tu na wewe uweze kuchangia. Iwapo una mambo maoni tofauti, basi utaweza kuniambia, kwa sababu kwa mtazamo ulioko ni kwamba viongozi watatu wanaweza kuimarisha demokrasia ya chama cha ODM. Hii ni Jicho Fichuzi, nami Paul Gregory. Endelea kusikiza na kutazama video hii.